Karibuni sana, lakini mwende mkazungumze vizuri hotuba yake ile ya juzi, na kwa sababu aliahidi na ametekeleza.
Ni kweli,
Akisema anatekeleza, na ndani ya siku 100 baada ya kukamilika kwa serikali yetu mtaona nyie mambo yanavyokwenda.
ni kweli.
Na sisi Kilimanjaro tunajitahidi sana kuhakikisha mambo yote yale ambayo yanatakiwa tunayafanya. Hatuwezi kufanya perfect 100%, lakini tunajitahidi kuyapunguza matatizo ya wananchi sana.
Sasa maandamano ya nini? Nawaomba vijana wa Tanzania wasifanye hilo, wasiharibu mali yao ya Watanzania. Kuvunja amani ni kazi ndogo, ni rahisi, lakini kurudisha amani, kurekebisha uharibifu uliotokea, gharama.
Kwa hiyo tunaomba viongozi wa mila, machifu katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, tukiona jambo lolote ambaye inaashiria uvunjifu wa amani, tusipuuze hata kama ni dogo kiasi gani. Tuhakikishe kwamba tunatoa taarifa mahali panapohusika na kuhakikisha kwamba vijana wetu tuzungumze, waendesha bodaboda, wakina mama ndili, kila mtu ambayo ana majukumu katika taifa hili, tuhakikishe kwamba tunazungumza na watoto wetu. Nitoe rai kwa wazazi wenzangu kama mimi, tuzungumze na watoto wetu. Watoto wako chini yetu, tuhakikishe kwamba wanakaa vizuri, wanatafuta kipato ya siku vizuri, na kuona sehemu ya bodaboda ni sehemu ya ajira.
Hiyo tarehe 9 wanazodai kwamba wataandamana, wasiandamane, kwa sababu wale wanaohamasisha maandamano wao hawapo. Lakini pia miundombinu ya serikali imeharibiwa, lakini pia na wizi umetokea. Kwa hiyo wale wanaohamasisha maandamano wao wanakaa nyuma, vijana ndio wanaenda kwenye maandamano. Kwa hivyo tunaomba vijana wetu, tutawaambia, tutahamasisha kipindi hicho ambacho wanadai wataandamana, basi wasiandamane, kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais na makamu wa rais walishazungumza kuhusu maridhiano.
Hakuna amani. Kwa hivyo tuwe watulivu ndani ya siku 100. Mheshimiwa Rais alisema tumpe nafasi, tuipe serikali yetu, tuisaidie iweze kutuhudumia, tuisikilize, iende kutoa hatua na hatua yale mambo yanatekelezeka, alafu tunaenda mbele kwenye maendeleo ambayo kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais kwamba muda ni mfupi, licha ni miaka 5, lakini muda ni mfupi kwa sababu mambo ya kufanya ni mengi. Na jambo jingine ambalo nimeliona kama ni hitilafu japo ni maendeleo, ni masuala ya simu, kusoma vitu kwenye simu na vijana wakaamini vitu kwenye simu. Yale ni maisha bandia, yale sio maisha halisi.